Naitwa Idrisa Zakaria Kaimba, jina maarufu wananiita Shetani wa Yanga. Mungu alivyoumba watu, kuna watu wengine aliwaumba akawapa vibali. We kazi yako sio kuwa dereva, kazi yako sio kuwa sui mwalimu. Nimekutuma duniani uende ukawasaidie watu kuwauzia mabati. Hiyo ni amri. Huyu kapewa kibali na Mungu. Mabati, Mabati Zone Tanzania, kokote uliko yanakuja, si mwingine. Mabati Zone.
Zoni.
Kaamua kusema sasa, kwa sasa hivi hela zangu nilizonazo Mungu alizonitunuku na mia kudhamini sasa ligi ya mababu. Jamani, pigeni makofi. Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana mnaoniona kwenye ndugu waandishi wa habari, Tanzania ina hela. Tanzania ina watu wenye roho nzuri. Mabati Zone kwanza unapolipiga ukiliona kwa mbali unasikia raha. Juzi nilikuwa kwenye ndege mimi nasafiri nikachungulia nyumba, watu wote wanachungulia. Haya ndio yanaitwa mabati, Mabati Zone TZ Tanzania.
Zoni.
Hakuna bati kama hili. Ukitoka hapo ukaenda kununua mabati mengine nakupa miaka miwili yanaharibika. Lakini bati Zone TZ ni bati bora.
Mabati Zoni.
Mastaa wote sitaki kuwataja jina. Mastaa wote Tanzania wale wakubwa wamenunua Mabati Zone mpaka wana enjoy nayo. Mabati Zone mpaka Marekani kule kuna Mabati Zone.
Mabati Zoni.
Hela yako haiharibiki. Ukinunua Bati Zone ukaliweka likaharibika, ndani ya miaka miwili mitatu, popote utaponiona wachukue kisu na kitu kirefu kama cha Masai, wakisugue kwenye jiwe hicho kisu wakinoe, bati likuharibikia, kisu wakinoe wa halafu wanilaza kwenye mti wa umeme, wale wataonunua wakikate kichwa, we wanikate kichwa, alafu hicho kichwa wakipige penati.
Bati Zoni. Mimi naamini huwezi kukatwa kichwa kwa sababu ni Mabati Zone, ni mabati uhakika kabisa. Kila Mtanzania atakayeezeka atashukuru Mungu na atakuja kutoa shukrani kwenye kampuni yetu ya Mabati Zone.
Veterani nao wana timu yao inashiriki. Mimi mbali na kuwa CEO wa Mabati Zone Tanzania, pia ni mdau wa Buguruni Veterani, ni mchezaji pia anacheza. Kwa lengo nikaona niweze kuisupport timu yetu, lengo tuweze kushiriki na sisi, na sio kushiriki. Buguruni Veterani wameahidi, tuko na walimu wanaenda kupambana kwa mara ya kwanza waandike historia kuchukua ubingwa. Kwa hilo ndio lengo kubwa. Sisi Mabati Zone Tanzania lengo letu kubwa ni hilo, lakini pia kuweza kuwafikia wadau na sisi kuweza kutambulika zaidi. Watu wote ambao watakuwa wanashiriki katika masuala ya michezo tunaweza tukawa tunawasupport kwa namna moja au nyingine. Hiyo inakuwa ni kama shukrani kwa kile ambacho tunakipata. Kwa Mabati Zone Tanzania tunawakaribisha wadau wote wana michezo ambao ni vijana, wazee, mshiriki michezo na pia mfikie malengo yenu. Malengo ya kila mmoja au kila Mtanzania aweze kuishi maisha bora, na maisha ni nyumba. Kwa hiyo kama utajenga, ukitaka kuwezeka basi ezeka na sisi Mabati Zone Tanzania tupo kwa ajili ya kuwahudumia. Sisi hapa tunatoa huduma za mabati ya aina zote. Kama tunavyoona tuna bati za migongo mikubwa, migongo midogo, bati aina za vigae na vigae. Mabati yote yanapatikana kiwandani kwetu. Sawa? Na mabati yetu yapo kwa geji tofauti tofauti. Kwa hiyo mbali na michezo tutapokuwa tumepata muda pia mtatutafuta katika peji zetu kwa kutoa elimu mbalimbali. Maana usije ukanunua bati bila elimu. Lakini sisi Mabati Zone Tanzania tunakuchagulia kwamba kampuni hii ni bora, nunua kampuni hii, kampuni hii inadumu. Hatuepundi kampuni yote kwa sababu sisi hapa lengo ni kukuhudumia. Kwa hiyo tunakushauri nunua kilichopo bora kulingana na bajeti zako. Tunajua kuwezeka ni gharama. Kwa hiyo Watanzania mnapokuwa mnataka kuwezeka basi ezekeni na Mabati Zone Tanzania, ambao namba zetu zitakuwa zinapita hapo, mnaweza mkatupigia au pia nikawatajia. Tunapatikana Dar es Salaam. Namba zetu ni 0766 61 66 76. Pia tuna namba ya Tigo 0655 08 1773. Tunatoa elimu kuhusu mabati. Kwa hiyo ukitufuata katika peji zetu tutakwambia geji ni nini, maana kila kitu lazima ukifahamu. Kuna katika mabati kuna kitu kinaitwa geji. Geji ni nini? Sawa, geji ni ule unene au uzito wa bati. Tunatoa elimu pana sana. Kwa hiyo tunawashauri mkitaka kununua, nunua na Mabati Zone Tanzania. Tunasafirisha mikoa yote bure kabisa. Yaani ukitaka kununua kwetu Tunasafirisha bure kabisa. Hatuwezi kutaja bei obvious kwa sababu bei za mabati zinabadilika kutokana na nyakati, kutokana na dola kupanda, dola kushuka, pia namna ya kupatikana material na pia kipindi ambacho unafanya manunuzi. Kwa hiyo tunawashauri wadau wote, michezo ni afya na afya ni michezo. Sisi Mabati Zone Tanzania, huu ni mwanzo, hii ndio ligi imeanza, tutaenda sambamba na jinsi itakavyoenda. Mbali na kusapoti vifaa hivi katika moja na mbili wakiwa wanaenda katika michezo, tunaweza tukasapoti vitu vingine. Kuna masuala ya nauli, kuna masuala vitu vingine vya kusimamia kuhusu michezo vipo. Kwa Mabati Zone Tanzania tuko bega kwa bega na Buguruni Veterani, kwa sababu viwanda vyote vya mabati, ndio maana inaitwa hii Mabati Zone, vyote viko hii Tabata Matumbi, Buguruni kote. Kwa hiyo hatuwezi kuacha wazee wetu wa Kongo waliocheza katika vilabu kwa kuwa waende kucheza na nguo zao za kawaida. Basi sisi tumeamua kuwapendezesha kwa jezi zao nzuri.
Sawa, labda vifaa hivi vina gharama kiasi gani kwa udhamini mpira jezi pia set?
Swala la kwanza kuhusu gharama ya udhamini kuhusu tu jezi, maana tuna jezi za nyumbani, tuna jezi za ugenini, tuna jezi za walimu, tuna jezi za mazoezi, tuna soksi, kuna jezi za makipa, sawa. Kwa kila pea kwa wachezaji ni jezi 48 tumechukua. Kwa gharama ya haraka haraka ni kama 3 milioni imekata, lakini sio kitu. Tunaamini wanakwenda kushiriki na hichi kinachofanyika kwamba hatupotezi, sababu katika wao tayari tumeshapata wateja, huku tunadhamini katika wazee tayari tumeshapata wateja, sawa. Kwa hiyo kwa ambao nao mnatuangalia, ambao mnatusikiliza, mkinunua kwetu hamjapoteza, kwa sababu bado hii return itarudi. Huwa tunashiriki katika charity tofauti tofauti. Hii tumekuja ya michezo, lakini huwa tunashiriki vitu vingine, tunashiriki kutembelea watoto yatima wanaoishi mazingira magumu, sawa. Kwa hiyo tumeanza na ili la michezo nalo tumelishiriki. Kwa hiyo tunapokuwa pia tuna matukio mengine tunayafanya, tutatumia muda wetu na fursa kuwatangazia pia kuweza kuwafikia Watanzania wote. Leo nimejibu swali la kwanza. Swali umesema tuna nani? Muda, okay. Kwa sababu hii ligi ya veterani ndio kwanza imeanza. Haikuwepo, haijawahi kutokea. Sawa? Kwa sisi ndo kwanza imeanza. Kwa hiyo sisi tuko na Buguruni Veterani mwanzo mwisho. Kila msimu utakaokuwa inashiriki basi tupo nayo. Na tunatamani tu wadhamini wakuu wa Buguruni Veterani. Kuna wadhamini wengine lakini sisi tunatamani tu wadhamini wakuu.
Ndio uanze sema kwamba 2025 tumeanza na.
2025 tumeanza na Buguruni Veterani kama wadhamini wakuu. Asante.
Unadhani vifaa hivi vitawaboost kiasi gani kwa wao kufanya vizuri?
Vifaa hivi vitawabusti kwa muda mzima wa msimu, sababu msimu umeanza na tunafahamu kama katika ratiba ya mara ratiba pia nimejaribu kuiangalia, ligi ya maveterani sana sana inachezwa siku za weekend, yani kwa wiki ni mara mbili. Kwa hiyo hivi vifaa kwa uchezaji wao, kwa sababu pia ni watu ambao wamecheza zamani, sawa, watakapokuwa wameshiriki vimeisha, kutokana na rangi hizo hizo tunaweza tukaongezea. Kwa hiyo kama ni msimu mzima wa ligi vitaweza kuwasaidia. Kama kutakuwa kuna walakini, kuna upungufu, basi tuko bega kwa bega tunaweza tukaongezea. Cha msingi, kwa sababu viongozi wana mawasiliano yetu, wakitoa taarifa tunaweza kuwasaidia katika hilo.
Na kampuni yenu inapatikana kwa hapa Dar peke yake au na mikoani inapatikana?
Sisi hapa tunapatikana Dar es Salaam, Tabata Matumbi, pia tuna ofisi yetu maeneo ya Dodoma.
Kwanza napenda kushukuru kwa hapa. Nashukuru ndugu waandishi kufika pa Mabati Zone. Ya, hata mimi bibi yangu kajengea Mabati Zone mpaka leo nyumba yake iko safi kabisa, haina madoa ya aina yoyote kabisa. Pia nashukuru sana braza mkurugenzi kudhamini wazee wetu. Hata mimi ni mmoja wapo katika mpira jamani. Nitacheza huo mpira. Au mbona kama hamtaki? Yeah, mimi sina mengi ya kuongea sana ila nashukuru sana kwa support hii ambao watoto wanajitokeza kusupport wenzao. Kwa hiyo kuna watu wengi wana pesa nyingi lakini kusupport ni kitu ambacho ni Mungu tu, ni kibali toka kwa Mungu nadhani. Yeah, mimi sina mengi ya kuongea sana. Mabati Zone ni chaguo sahihi kwa kila Mtanzania. Naitwa Zuena wa Diamond, ni msanii, nitakuwepo hapo. Nashukuru sana.